Bon après-midi tout le monde. Bon après-midi Dar es Salaam Young Africans. Bon après-midi Ahli Cairo. Hakika usiku wa leo umekuwa ni usiku mzito kweli kweli kwa wananchi wana Jangwani, ni usiku ambayo unawauma wengi kweli kweli. Mimi naitwa Saidi Tuntu, ukiniita mfalme katika anga za kimataifa. Hiyo itakuwa ni mujarab kweli kweli. E bwana, uko sawa sawa?
Unasema bon après-midi.
Bon après-midi, habari za usiku, habari za jioni.
Manake nini? Zote hizo.
Kwa maana yake tout le monde, nyote nyinyi ambao mnatazama JM News TV kwa wakati huu.
Ah, uko vizuri mno.
Eh?
Waspanyola unajua wanasemaje?
Aha.
Wanakuambia buenos noches.
Na wewe ukitaka na wewe sasa mara nyingi unakuwa unanipiga hapo.
¿Cómo estás?
Nikipiga Kifaransa wananipiga huko, unajua wananipoteza sasa.
Ah, si lazima utafute strength yako.
Na kila mmoja atambe.
We kama unajua kupanchi, mimi najua kurusha.
Eh. Ah, usio. Bwana, mambo yanakwenda.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mtaji wa kwanza.
Ah, utukufu wa Mungu kwanza anakupa afya na uzima.
Hakika.
Afu ya pili kama una magonjwa, inuka kapambane Sheikh.
Twende mchaka mchaka uendelee yani.
Kapambane kwa sababu mwisho wa siku no longer atize.
Haijawahi kuwa rahisi kihivyo kama wengi tunavyofikiri.
Wanakwambia ikija rais itaondoka rais. Yaani wanakwambia ndio mfumo wa maisha hiyo.
Hakika.
Ikiingia milioni ya urais ujue inaondoka kirahisi.
Waambie kitu vijana Gen Z. Gen Z ambao wanahitaji mambo yaende soft soft.
Ah, mimi kizazi changu millennials. Ile katikati ya 90 mpaka 2000 tunaitwa millennials. Sasa usitake kunichonganisha na Gen Z.
Ndio. Mbona Gen Z hawana shida?
Ah, wanaweza kuja,
Yaani wao wanachotaka ni wao uwape ushauri.
mimi sitaki kumshauri Gen Z.
Hawashauriki.
Atakuja kukusalimia mlangoni.
Kwani Gen Z ni umri wa miaka mingapi?
Gen Z wanavyo inazungumzika, kuna baadhi ya sources zinazungumza kati ya 95 mpaka 2010. Baadhi ya sources zinazungumza 97 mpaka 2010, lakini wanasema mwisho ni 2010.
Au 2010 kuelekea juu tuwaite
Kuja huku wanaitwa Generation X. Ndio hii sasa ambayo imekuta iPhone 17.
Generation X.
Ndio hii wamekuta ni Samsung ya kibabe.
Okay, Samsung Ultra.
Ndio hii wamekuta VAR.
Bwana ndio.
Wakati sisi millennials, sisi kwanza miaka hiyo watu wakacheza vibukta vya karibia kwenye kiuno.
Huku yani vinapita ndani kabisa huku.
Alafu Gen Z kwao iligunduliwa goal line technology.
Hakika.
Sasa Gen X ndio imekuja VAR kwao. Gen X ndio ameona kocha akiitoa timu kwenye fainali.
Bwana, mambo mazuri na mambo yanakwenda kweli kweli.
Mungu mwema. Yes, yes.
Wakati unaingia leo bwana, kuna wachezaji uliwataja hapa. Ulimtaja Ronaldo, akaniambia hizi Ronaldo bwana, huyu sio wa mwanzo.
Yeah. Yeah.
Yeye ana miaka 40 sasa hivi, lakini huyu sio wa mwanzo. Hebu tupe kidogo.
Yeah, Ronaldo huyu ni watatu. Yaani kwenye football ya dunia ya kutisha. Huyu ni Ronaldo watatu.
Sasa hapo tunawaambia hao Generation X kwa sababu wao ndio hawatambui. Walau Gen Z wanatambua hivyo walau kidogo.
Kidogo. Yeah. Yeah, kwa sababu Ronaldo wa mwanzo kabisa ni Ronaldo Luis Nazario de Lima. Kwa jina anaitwa El Fenomeno. Yaani ni mtu ambaye alikuwa anapiga matukio ya kutisha. Mchezaji wa zamani wa PSV Eindhoven Uholanzi, Barcelona, Inter Milan, Real Madrid, AC Milan. Ni mchezaji ambaye amecheza kwenye dabi kubwa mbili ama tuseme clash kubwa mbili. Kacheza dabi della Madonnina kwa maana amechezea Inter na AC Milan.
Ndio.
Lakini kaicheza El Clasico kwa sababu alicheza Barca, alicheza Madrid.
Timu zote mbili alipita.
Zote katumika.
Ni kama kibongo bongo hapa tumesema Chama amecheza Jangwani, amecheza Msimbazi na yuko Msimbazi.
Alafu aende na nchi nyingine akacheze tena dabi nyingine. Kwa mfano labda aende na dabi ya Soweto, Kaizer na Orlando, au dabi ya Cairo ya Zamalek na Ahly, au dabi ya Casablanca, Wydad na Raja.
Okay. Ndio. Ndio.
Bana upo.
Nipo vizuri.
Tusimalize, hayo tutaongea siku nyingine.
Bana.
Ronaldo wa pili ni Ronaldinho Gaucho. Anaitwa Ronaldo de Assis Moreira.
Hii Gaucho imetokea wapi? Kwa sababu wengi tulijua labda Gaucho ndio jina lake.
Gaucho ni aina ya michezo, mazingaombo ya football, street football, freestyles, lakini kwa uwezo aliokuwa nao mkubwa, ile eneo ukitoka na ukiwa na talent unapewa hiyo.
Ndio.
Ni sawa sana kina Paqueta. Mchezaji kuna eneo analotoka kina Paqueta, ukiwa una skills sana unapewa jina la yayo mazingaombo yao.
Wa mwisho ndio Cristiano Ronaldo CR7.
Cristiano Ronaldo ndo Ronaldo mwingine anayefahamika duniani, one of the best na moja kati ya wachezaji bora wa muda wote wa dunia, moja kati ya, sijasema ndo mchezaji bora,
Mchezaji wako bora kati ya hawa watatu ni upi?
Ronaldinho Gaucho.
Alikuwa na mambo mengi sana.
Ah, hatari, katimia sana. Paris Saint-Germain, PSG, akaenda Barcelona na alitakiwa aende Manchester wakati huo. Dili yake Akaenda zake Barca, baadaye AC Milan, akarudi zake Brazil.
Mashetani wekundu. Kumbe ipo haja bwana ya kuchakata sasa mechi za majuu huko.
Huko tutakuwa tutapiga vi segment tu story vitamu vitamu.
vidogo vidogo, Tunagusa tunaachia hivi. Tuambie sasa, umemtizama Okello lakini umemtizama pia Depu. Leo ameanza kwenye kikosi ambacho Pedro amependekeza kwamba hichi watu tunaondoka nao hawa dhidi ya Al Ahly. Performance yao ilikuwa ya namna gani? Na je, kwa upande wako performance imekuvutia na umeshaanza kuona walau kwa mchezo huu wanaweza kuibeba Dar es Salaam Young Africans kwa ukubwa wa jina la Yanga?
Huwa mimi sio mfuasi wa kuzungumza sana tathmini ya mchezaji baada ya mchezo mmoja ama miwili.
Ndio.
Huwa napenda sana waende mechi 10, waende mechi 5. At least unapata room ya kuwa na details mengi ya kuyazungumza.
Hakika.
Lakini haituzuii pia kuwazungumza.
Ya kweli.
Ndio maana kuna mchezaji anapewa chance siku moja na anafanya maajabu, dunia inaanza kumuimba.
Ndio.
Au sio?
Ndio.
Lakini ni wachezaji wawili ambao by the way nilifanikiwa kuwaona wote wakicheza kwenye mechi ya mwisho kabla ya hii ya Ahly ambayo ilikuwa ni mechi ya ligi dhidi ya Mashujaa.
Ndio. Hakika.
Na katika hao Okello alianza kwenye kile kikosi.
Ndio.
Lakini baadaye Depu aliingia akafunga bao na akaassist bao.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo at least nilianza kuona kwenye mechi ya Mashujaa walikuwa na performance nzuri wote, japo Depu aliclick haraka na alionekana yuko active zaidi kiwanjani katika matukio yake, na hata shangwe kubwa nilikuwa KMC nikichambua ule mchezo.
Hakika.
Shangwe kubwa alipigiwa zaidi Depu kuliko Okello. Ikimaanisha Okello alipaswa kwenda mileage ya juu. Unajua ukishakuwa mchezaji bora wa standard ya Okello, watu wanataka ile mechi ya kwanza either uassist au ufunge.
Ndio.
Kitu ambacho Depu alivifanya vyote. Ndio maana alikwenda zaidi ya Okello. Lakini kwa leo ndo walikuwa wanapewa testi ngumu zaidi, halisi ya football.
ile ladha halisi
Kwa nini? Maybe Engineer Hersi Said alisafiri kwenda kutafuta saini ya hawa.
Ndio.
Kwa nini Yanga ilibidi wavunje benki kuwapata hawa? Kwa nini ilihitajika Yanga kuwa nao kwenye michuano hii mikubwa? Na tena walikuwa wanakwenda kupewa testi ya pili dhidi ya timu kigogo zaidi barani Afrika.
Hakika.
Tunaweza tukasema huyu ndiyo grade A ya soka la Afrika.
Ndio.
Huyu ndiyo heavyweight ya soka la Afrika. National Ahly, vikombe 12 vya CAF Champions League. Tunaweza kusema ndio club of the century kama wanavyojiita.
Ndio.
Timu bora ya karne hii ya 21. Kwa hiyo walikuwa na testi nzuri kwa sababu wote wawili, bahati nzuri tunakwenda tunawazungumza hapa Bwana Tuntu.
Ndio.
Tukiwa tunazungumza players wawili ambao ndo walianza kwenye safu ya ushambuliaji. Okello ni winga kiasili.
Ndio.
Lakini coach Pedro Gonçalves leo alitaka amdabo na Depu.
Ndio.
Depu ni striker kiasili. Kwa nani alikuwa yuko kwenye eneo lake mama alikuwa ni Depu. Nani alikuwa kwenye secondary role, jukumu la pili ambalo sio mama kwake, alikuwa Okello kucheza pale ndani. Nyuma yao alikuwa Max. Nyuma ya Max Duke Abuya pamoja na Damaro.
Ndio.
Afu ulinzi walikuwa na watu watano. Kwa hiyo inasomeka 5-2-1-2.
Hakika.
Defenders watano, viungo wawili wa chini, kiungo mmoja mshambuliaji, strikers wawili.
Ndio.
Defenders wa kulia na kushoto wakioverlap. Wale kwa maana mawing back wawili, Boka na Israel Mwenda.
Ndio.
Na baadaye Shabalala sijui na Yao Kouassi. Ndio walikuwa wanafanya timu sasa inabadilika kwenye namba kulingana na position ya mpira.
Ndio.
Mpira uko wapi ndio utaiona timu iko katika lineup ipi.
Ndio.
Huwezi ukazungumza tu 3-5-2 wakati mpira uko kwenye lango lao, utaiona hiyo 3-5-2.
Hakika.
Utaona hata 8-2-0 sababu watakuwa wengi wanazuia. Timu ikishambulia huwezi kuona hata 3-5-2. Unaweza ukaona tu mabeki wabaki watatu, kiungo kabaki mmoja, wengine wote wanashambulia. Kwa hiyo nimefurahi kuona kile ambacho walijaribu kukiofa kwa kipindi cha kwanza, japo hawakuwa wakatili. Inawezekana walinyimwa nafasi ya kukaa sana na mpira kwa sababu ya pressing waliokuwa wanaifanya Ahly kwenye eneo lao.
Ndio.
Leo Ahly walianza na kijana mdogo Yasin Marei kwenye center back.
Ndio.
Na bwana mkubwa mkongwe Yasir Ibrahim El Hanafi. Mbele yao walikuwa na wanaume wawili ambao wanakaba na wanapasia.
Ndio.
Jitu kutoka Mali Aliou Dieng Lakini mtoto wa pale pale Cairo, Marwan Atia, sio viungo wa kipolepole,
Sio viungo wa kubeza, uwezo wao umedhihirika kwa muda mrefu kweli kweli.
kwa muda mrefu. Na hata Marwan Atia juzi AFCON ndo alikuwa anacheza kiungo mkabaji timu ya taifa ya Misri. Aliou Dieng timu ya taifa ya Mali akiwa na Diarra.
Ndio.
Kwa hiyo hakukuwa na uhuru huo wa kuwaruhusu wale wafanye yale maajabu.
Ndio.
Zaidi sana walikuwa involved kwenye baadhi ya matukio, ikiwemo Okello kuwa na touches kubwa mbili ndani ya box, ambapo ndo ilikuwa shots mbili alizofanya majaribio.
Ndio. Ndio.
Of course moja wapo ilikuwa inaweza ikaweza kutengeneza goli kama unaikumbuka kipindi cha kwanza. Lakini Depu ndo alitengeneza pia chances zingine kubwa mbili. Hakuwa na touches nyingi sana kwenye box ya mpinzani, sababu kuna muda kama alikuwa anabaki isolated. Okello akishuka chini kuisaidia timu wakati wa kukaba, anabaki Depu juu peke yake kabisa, lakini bado alihitajika afanye zaidi ya kile ambacho wengi walikuwa wanakitarajia kutoka kwake.
Anatengwa kabisa Ndio.
Na ndo amemaliza mchezo. Amemaliza mchezo akiwa tayari strikers wako hawa yeye na Dube waliendelea kusalia.
wawili, Ndio.
Kwa hiyo yeye amemaliza dakika 90 wakati Okello kacheza dakika 75 tu za mchezo.
Ndio.
Kwa hiyo utatazama Depu, kitu ambacho labda alikuwa anaweza kuofa ni ule uwezo wake wa kuscreen mipira, kupasiwa na kuweza kutunza mpira at least timu ije aweze ku supply mipira kwa wenzake.
Ndio.
Lakini kwa maana yale machachari na spidi, kuwa mkatili kwenye eneo la boksi, bado sikuona hiyo chance kama alikuwa nayo ya kutengeneza hizo options, ambapo unaona Dube alivyoingia kuna namna wepesi uliona katika safu ya shambuliaji.
Ndio.
Lakini kwa Okello binafsi natamani sana nimuone Okello ambaye nilimuona kwenye michuano ya CHAN East Africa ikiandaa Tanzania, Kenya na Uganda.
Ndio.
Wakati ambao binafsi Depu nilimuona akiwa kwenye piki yake. Ukiacha kuwa mfungaji bora msimu uliopita akiwa na Vipers kwenye ligi kuu soka nchini Uganda, si ndio?
Ndio.
Sikumuona Depu, I mean Okello hatari kama Okello wa michuano ya CHAN.
Okello.
Alifanya balaa zito. Kwenye kundi la Uganda alikuwepo Uganda mwenyeji, alikuwepo Algeria, alikuwepo Afrika Kusini, alikuwepo Guinea, alikuwepo Nigeria.
Ndio. Ndio.
Hilo ni kundi lilikuwa kwenye location ya Uganda. Walipigwa chuma tatu na Algeria mechi ya kwanza, lakini kuanzia ile mechi ya Guinea, mechi ya Niger, mechi ya South Africa, sogea mpaka mechi yao walikuja kucheza pia na Guinea.
Ndio.
Of course Okello alikuwa kwenye top, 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 top performance. Hata robo finali nafikiri pia alifanya vyema akicheza dhidi ya Senegal.
Ndio.
Kwa hiyo hata AFCON amekwenda hivi juzi, mechi yake ambayo kidogo alipambana pambana ni ile dhidi ya Tanzania. Lakini dhidi ya timu ambazo zilikuwa kundi la Tanzania akiwemo huyo Morocco na Nigeria, sikuona performance ambayo ilikuwa inashtua, kwa maana Tunisia na Nigeria ambao walikuwa kundi moja na Stars pamoja na Uganda.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Okello ana adapt mazingira ya kucheza chini ya Young Africans, chini ya kocha tofauti, lakini Okello anahitaji kuongeza kasi yake. Sitaki kusema kwamba ndo ameflop, lakini mechi mbili nilizomuona dhidi ya Mashujaa na leo anahitaji kupush zaidi. Kwangu mimi anahitaji kupush. Okello ni mwepesi, ni mtu kwenye kutake one, anafanya balaa, anapasia, ni kama vile ana adapt taratibu, lakini ndo kwanza mechi ya pili ya kiushindani. Maybe kwenye mechi ya tano ya sita tunaweza kuzungumza, lakini kwa ubora wake ni aina ya player ambao ni game changers, anatakiwa awepo uwanjani kubadilisha matokeo. Depu anahitaji timu inayomtengenezea nafasi nyingi. Angalia Pacome alivyoingizwa kwenye kiwanja, ile acceleration, timu ilivyokuwa na speed, inavyochanganya kwenye eneo la kushambulia, ilikuwa inamhitaji labda muda mrefu sana Pacome kucheza karibu na kina Depu ili kuweza kuwatengenezea hizo nafasi waweze kufinish, lakini bonge moja la finisher Depu kwa namna ambavyo nilimuona mechi ya Mashujaa, nimemuona kwenye michuano ya CECAFA mara mbili, na yote alikuwa top scorer michuano ya kusini mwa Afrika kachukua top scorer mara mbili mfululizo, 2024, 2025, au sio?
Ndio. Ndio.
Na ndio mfungaji bora muda wote wa michuano ya COSAFA. Kwa hiyo bado sio muda wa kuanza sana kuwatathmini, lakini wanahitajika kupush zaidi kwa sababu wameingia dirisha dogo, na dirisha dogo mara nyingi waga ni dirisha la ready made. Nikisema dirisha la ready made unanielewa? Kwa maana dirisha la kuchukua vitu vilivyokamilika, sio nguo unachukua afu unaenda kuiwekea kifungo wewe,
Unapeleka kwa fundi.
Unaenda kutengeneza tena vifungo, bwana nibanie upya.
Fundi.
Ready made maanake imetoka dukani, Iende mwilini, watu tuende kwenye sherehe.
Fundi Ayubu anakuambia hapo, hiyo nifuate wiki ijayo. Bwana, umemzungumzia vizuri kabisa Okello pamoja na Depo, kwa maana wakifanya wakitulia wakaadapti mazingira makubwa yatafuata, hata namna Depo anavyocheza unajua sasa huyu striker na kitu ndani yake.
Depo, yes. Na wanahitaji kutulia, wanahitaji kuchangamka. Wakitulia timu itapoa.
Hakika.
Usiseme wakitulia,
Yani wakichanganya.
Wanatakiwa kuchanganya, si ndio?
Ndio.
Wakutulia anatakiwa Diarra pale golini.
Hakika. Bwana Muro, umeeleza vizuri, mimi naomba nikutakie siku njema, lakini kabla hujaondoka, naomba umwambie mtazamaji wangu wa JM News TV kwamba asisahau kusubscribe, like, share na comment ili awe wa mwanzo kupata mahojiano haya na engineer football, kocha wa football, lakini wengine hupenda kukuita nani? Mtaalamu, mwalimu kabisa. Sababu si hesabu zipo.
Mathematician, eh?
Mwambie mtazamaji wangu.
Yes, kwa sababu ushazungumza wewe. Kitu kikubwa langu ni kile kile. JM News TV hapa tunapiga sana sports live, au sio? Subscribe kwa maana ya uwe miongoni mwa wanafamilia yetu, au sio? Tufanye kuwa rafiki, lakini sisi tutakufanya kuwa ndugu. Like, share, utupe na comments zako pia. So far so good. Waspanyola wanasema bienvenidos, wakimaanisha karibu sana, tupo sana inshallah, panapo majaliwa.